Waziri wa Ardhi na Makazi Alice Wahome ameeleza kuhusu mpango wa serikali kwa kuhakikisha kwamba Wakenya wote wamejumuishwa katika shughuli za ukusanyaji wa fedha za kufanikisha mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Wahome alizungumza jijini Kisumu wakati wa kongamano la kujadiliana kuhusu ujenzi wa nyumba hizo. Alisema kwamba kuna haja ya kudumisha usawa katika mradi mzima kwa kuhakikisha kwamba yeyote anayenufaika kutokana na mpango huo pia anachangia vilivyo katika kuufanikisha. Aidha, alikariri kwamba serikali kwa sasa inakumbwa na upungufu wa fedha za kutekeleza mradi huo unaoendelea nchini sasa, akiwarai pia washikadau mbalimbali kwenye sekta za binafsi kuhusika ili kujaza pengo hilo la kifedha la zaidi ya shilingi bilioni 300.
We already have a Housing Levy Act law. We have regulations now in place. We have county governments coordinating some of those activities and working with us. And therefore, this basically is to see what other products through financing can be developed to support the work and to understand, can technology also come in place, maybe to make the cost of housing maybe more affordable than we are offering, and what other new, especially new tools, new products, how do you generate money?
What you see going on at Makasembo and Lumumba and all that is going on. People should know more about that. Let's not just leave it to the market. I think some people ask, what is this going on here?
Yeah.
Whose apartments are those? Yeah, I mean, they ask those, and they're genuine to asking those questions.
Yeah. Yes.
And I think the little time we have spent here this morning, it has occurred to me really, Alice, that awareness needs to be created.
Awareness creation, yes.
And we are intentionally holding the conferences across the country. So this time is Kisumu. We are going to another county next time. And that is because we want to broaden the conversation about affordable housing right across the country.
Kwingineko, waziri wa elimu Julius Migos Ogamba amezihakikishia shule zote za umma kwamba Wizara ya Elimu inajikakamua.